Kwa kusema kweli, Ibrahim Omondi Bomoa alipozungumza jana, alizungumza kwa niaba ya viongozi wote kwanza wa Mombasa na wana Mombasa. Na sisi tunashangaa kama amezungumza kwa niaba ya viongozi wote, kwa nini aje ashikwe yeye mtu mmoja? Sisi tuna imani ya kwamba kushikwa kwa Mheshimiwa Ibrahim Omondi Bomoa hakukutokana na jambo lingine lolote isipokuwa tumeona state powers zinatumika hapa. Hata sisi tunashangaa ikiwa viongozi wako juu, rais yuko juu, anababaishwa na MCA, ambapo siku zote Mheshimiwa Raila anazungumza na ako na uwezo wa kuzungumza mahali popote. Tunashangaa leo hii state ambayo tuko nayo sasa, nguvu ambazo wako nazo, wanababaishwa mpaka na mtu wa chini, wanababaishwa na MCA. Je, kesho mwananchi wa chini atakuwa katika hali gani? Tunaanza kurudishwa katika hatamu za miaka ya nyuma, tunaanza kurudishwa wakati ule ambao tulikuwa tukimuona rais aliyekuwa watu wakimuita mtukufu.